So, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Tunaendelea na installation ya dustbins. Ukiangalia hii ni ya fiber. Hii hata wakiiba haiwezi wasaidia. So kwa wale wezi ambao wamekuwa wakiiba zile tuliweka pale juu, nataka kuambia kwamba wenye scrap metal dealers tutawashika. Tunaendelea operesheni na bado ile award ya mwenye atatuambia scrap metal dealer mwenye ako na litter bin zetu tutampatia 10,000. Na mwenye atashika mwizi mwenye anataka kuiba mwenye mkono mrefu tutampatia 5,000. Na hiyo ni reward yangu tu mimi mwenyewe nampatia mtu kwa mshahara yangu. So we continue to install these litter bins in the entire CBD. Na naomba wananchi wa Nairobi mchunge hizi litter bin ni zenu. Mtu yeyote asiibe. Ukiona mwizi mkataze wewe mwenyewe. Kuwa mzalendo, chunga hizi litter bins because they all belong to the people of Nairobi. If you allow a few individuals to steal them, then you are the person who is going to have a dirty city. Let it be a collective responsibility to protect all the government assets. Na yeyote ambaye atapatikana, tutamchukulia hatua na atafikishwa kotini afunguliwe mashtaka ya wizi wa mali ya umma. Let's protect this because once we protect them, we will have a clean city. We reduce the cost we spend on cleaning our city. We will cut down the cost we spend in even transportation of this garbage, because now it will be easier to transport it from the litter bins to the final disposal. Let it be a collective responsibility. Na tutakuwa tumeweka askari wanazimana. Tumeshika wezi kadhaa na bado tutaendelea kufanya hiyo kazi because it's part of our work to protect them. Thank you.